Zembwela, ulishawahi kujiuliza kwamba ni sawa kwa mwanaume kuomba ofa kwa mwanaume mwenzie?
Mimi hapa sijaelewa.
Safi, wacha nikueleweshe.
Asante.
Nauliza hivi, ulishawahi kujiuliza kwamba ni sawa ama si sawa kwa mwanaume kuomba ofa kwa mwanaume mwenzie?
Ambapo sijaelewa ni ofa ya nini?
Ofa labda ya vinywaji, ofa ya chakula, ofa. Tunapozungumzia ofa mara nyingi, si ndio maana nikaanza kusema weekend, mazingira ya kawaida tu yoyote.
Kwenye mazingira gani sasa? Kama bwana, hebu leo ninunulie biriani.
Bwana hebu ninunulie leo pilau bwana.
Kawaida. Kawaida tunatiana sana ndoi.
Ah, kwa hiyo ni fresh.
Fresh kwa mtu wako lakini.
Vinywaji nini?
Fresh tu ila usiwe tegemezi. Yaani isiyo kwamba kila siku mzani unalalia.
Mm.
Yaani two way traffic wenyewe mnasema kwa Kiluguru.
Okay. Kwa hiyo uneme huku, uneme na huku. Mm.
Kama gari la kula mnemba vile.
Mm.
Sasa kwa wanaume mahala ambapo wanabembeleza na kuwa mnyenyekevu ni maeneo matatu makuu.
Mm. Mhm.
Na ili moja pia wengine hata sio sana.
So kivile.
Kwenye ajira, kwa sababu anajua itampa hela apate heshima.
Ehe. Huko anabembeleza.
Mtulivu. Hata maamuzi anachelewa kuyachukua yakakunyuka na vitu vingine.
Ehe. Mm.
Lakini eneo la pili ambao mwanamume anabembeleza kwenye mahaba.
Ala.
Bonge la jitu. Yule nani yule Rambo yule ana switi wake.
Eh? Sasa je, si mtu naye ni mtu.
Schwarzenegger yule anaye switi wake, na huenda kuna wakati anaambiwa kabisa hebu kaa hapo.
Mm.
Yule The Rock sijui nani yule baba, naye pia anaye baby.
Ehe, eh.
Hilo ni eneo ambalo wanaume tunabembeza.
Hatari sana. Eh.
Eneo la tatu ambalo sasa hapa 50-50 ni kwa wazazi.
Eh. 50-50 kivipi?
Wewe hujawahi kusikia kuna watu wakata mitama baba zao mama zao?
Hao wanalaa nao. Mm.
Lakini ukweli ni kwamba ni maeneo matatu ambayo wanaume tunabembeleza.
Okay.
Ukishaondoka kwenye haya maeneo matatu, mengine kama tunaelekezana tu.
Mm.
Hebu chukua bia hapo.
Mm.
Una kitu hapo?
Mm. Mm.
Lakini sasa baba, naomba bia. Hebu chukua bia. Tumekaa kizembe zembe bwana rafiki yangu, afu naye mbaili wewe.
Na ile kwa mfano labda mtu kakukuta umekaa, umeamua tu maskini ya Mungu kwenda, japo mambo si mazuri ila kidogo ukachangamshe mwili. Ya kwanza ya pili mzigo umekata. Anatokea mtu, ah, afadhali nimekuona bwana. Hebu shusha mzigo hapa.
Yaani wewe unamwambia yule afadhali nimekuona.
Eh.
Sasa hapo ndio si ndio tunarudi kule kule kwenye mategemezi. Wewe mwenyewe ushawahi kumuona?
Mm. Kwa hiyo ngoja nikwambie babu. Kwa hiyo hili swala la kupeana ofa muwe wote mnapeana. Yaani wewe unatoa na mimi natoa.
Yaani si habari ya kungwi na mwali.
Mfano labda mimi nimekuta Mm.
Unajua kungwi, wewe angalia makungwi wote.
Mm.
Kila mwali anaenda kumcheza atadai doti pale.
Mm.
Umenifahamu eh? Sasa itokee mwali katoka sasa yeye kaenda kutembea jirani na kungwi, afu anatakiwa jitupie hata upande wa kanga tu amuombe kungwi.
Mm. Mm.
Hiyo siguse. Hii ni mtoto wa mwali wangu wa Mbeya. Wewe. Usiguse hiyo.
Ehe.
Yaani unataka kununua upande hapo. Ni mtoto wa mwali wangu wa Kariakoo. Tena zina masharti.
Yaani mngemuona Zembwela jamani anavyoongea.
Umenifahamu? Umenielewa? Sasa haiwezekani. Wewe kungwi wewe kila siku kila mwali wewe uchukue kanga, ila za kwako zikiguswa unatoa masharti.
Eh. Eh, mkali. Mm.
Kwa mwali kuliwe.
Na kwa kungwi kuliwe.
Sasa haiwezekani Salma, mimi kila siku ofa wewe.
Okay.
Sasa hapo ndio lilipozuka neno chawa. Sasa nikupe asili yake.
Ala. Aha.
Lilipozuka neno chawa, lilipozuka neno kuadi, lilipozuka neno mpambe.
Mm. Ah.
Umenielewa eh?
Nuksi malizia.
Kwa sababu nuksi sasa unapokuwa unazuia wenzio na nyewe asipate ule mrija ule.
Mpambe nuksi. Ah, ndo wapambe nuksi.
Ndo nuksi unapokuwa mtulivu kupe tu watajiri au unabakia hata yule mpambe wake.
Okay. Ila mpambe wa kawaida eh. Eh.
Kwa sababu atafungua gari kama hela zimeisha unatumwa wewe.
Okay. Mm.
Unapewa, hebu nenda pale kwenye gari, angalia drawer ya huku.
Mm.
Aende mtu jua unaenda yeye mpambe.
Okay.
Unaaminika. Una shughuli yote.
Mm.
Na yani kidogo kama unaweza kujitutumua, bosi nani anaomba kinywaji.
True.
Yaani nafasi hiyo unayo. Kuna wengine yani hawamfikii bosi, wewe ndio nani pale coordinator.
Eh. Okay.
Yule mpambe chawa ndio vyeo vyao hivyo.
Mm.
Ndio limezuka hapo. Na hao waga watu wagi ofa.
Yeah. Au wapambe chawa.
Angu.
Wao wanapokea tu. Mtafute mtu yote anajiita hilo jina umuone kama kuna sehemu yeye kampa ofa yule anajiita chawa wake.
Sasa nimtafute nani?
Ayo sio hapo hapa Dar es Salaam wengi tu.
Okay.
Maarufu.
Ah.
Wamejiita wachawa.
Mm.
Na wengi fuatilia kwa utulivu sana.
Mm.
Wengi wamekuja Dar es Salaam.
Ah, wamehamia hapa.
Wa machawa?
Eh.
Wewe
Sio wenyeji.
Wazao wenyewe wakaidi. Yaani Dar es Salaam mwenyewe ana kitu lakini mgaigai.
Eh.
Sio mwana Doto, mimi nawapaga watu mfano.
Eh. Eh.
Ana kitu ila mgaigai.
Mm.
Anakupiga ndui lakini pia akuletea udananda.
Ndui ni nini?
Asi ndio si nani tunaomba hela.
Ah, okay.
Piga ndui lakini unaitewa dananda vile vile.
Mm.
Huyu wewe huyu tajiri huyu wewe hebu nani fanya namna.
Mm.
Ikishachukuliwa namna yako afu ukileta tu dharau pale pale na wanamalizwa.
Mm.
Kwa kila gani hichi kila kichako ndio anakuletea watu dharau bwana.
Mm.
Hebu tembea bwana wewe. Wewe si shaka na watu wana hela wewe. Mimi sitakula hapa JSM hapa.
Mm.
Wewe kunipa laki yako ndio unaongea. Au nkurudishie lako. Hao ndio Dar es Salaam.
Mm.
Ngumu sana kumkuta Dar es Salaam chawa.
Good morning. Habari za asubuhi.